Halmashauri ya kusambaza dawa na vifaa vya kimatibabu KEMSA imetakiwa kupunguza hadi saa 24 muda wa kuwasilisha dawa na vifaa vya matibabu. Wito huo ulitolewa wakati wa uzinduzi wa kituo cha kusambaza dawa na vifaa vya matibabu mjini Kisumu ambacho kinatazamiwa kuimarisha huduma za afya chini ya mpango wa afya kwa wote. Wycliffe Okech na taarifa hiyo.
CCM Siaya.
Katika azma ya kukuza ugatuzi na ugatuaji wa huduma za afya, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha leo aliongoza shughuli ya uzinduzi wa kituo cha halmashauri ya kusambaza vifaa vya matibabu huko Kisumu. Kituo hicho kipya kinatazamiwa kuhudumia takriban kaunti 19 katika eneo la magharibi mwa nchi.
We as KEMSA, we have committed that we shall bring it to the doorstep. But please ensure that those drugs and commodities are available in the dispensaries so that the common mwananchi kwa grassroots can be able to get supplies.
So if we have a very effective delivery of our drugs to the lowest point, then we'll have very little headache from members of the public. And they are right, because health is everything.
Waziri Nakhumicha alitoa changamoto kwa halmashauri hiyo kuhakikisha uwepo wa dawa muhimu zinazohitajika zaidi na vifaa vingine vya matibabu na kupunguza muda wa uwasilishaji.
Normally what we put as our orders, essentials, we don't get all of them. And that has been a major as a challenge to us.
As big as this warehouse is, let us remain on our core mandate, the essential drugs. That is our core business. And if we focus and remain on the straight and narrow, we shouldn't be having items like Septrin out of stock. We shouldn't be having methylated spirit out of stock. We shouldn't be having bandages out of stock.
Waziri huyo aliongeza kwamba Wizara ya Afya imejitolea kuhakikisha weledi umerejeshwa katika halmashauri hiyo ambayo hapo awali ilikumbwa na sakata sihaba.
We want a clean KEMSA, which must change right from the attitude of all its employees. Whoever is working in KEMSA must have a new attitude. You must be willing to forget the past.
We have embarked on a raft of reforms to enhance professionalism, increase efficiency and responsiveness, and slay the dragon of corruption.
Wakati huo huo, Waziri Nakhumicha alikariri wito kwa wahudumu wa afya wawe na subira, huku Wizara ya Afya ikitafuta suluhu la kudumu kuhusu uajiri wa madaktari wanagenzi. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.